Jaribio la vijana wa kizazi kipya kuingia kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA liligonga mwamba baada ya maafisa wa KDF, wale wa GSU, polisi wa kawaida na wa kitengo cha DCI kuwakabili kwa zaidi ya saa 7 kwenye barabara ya Outer Ring, Nairobi. Na kama anavyotuarifu mhariri wetu Fredrick Muitiriri ni kwamba sio tu uwanja wa JKIA uliolindwa vilivyo, uwanja wa ndege wa Eldoret pia ulikuwa chini ya ulinzi mkali.
Vijana wa kizazi kipya walikuwa wameapa kwa vyovyote vile kuwa wangeingia ndani ya uwanja wa ndege wa JKIA. Mwendo wa saa 6 mchana wakataka kuingia kupitia barabara hii ya Outer Ring ambayo mzunguko wake wa mwisho unaguza uwanja huo upande wa chini. Na ghafla bin vu, kama siafu mwituni, wakaingia maafisa hawa ambao kwa vyovyote vile walikataa katu kuwapa nafasi vijana hawa kupita barabara ya North Airport na kuingia JKIA. Kwa zaidi ya saa 7 walikabiliana vikali na vijana wa mitaa iliyoko karibu na uwanja wa JKIA ambao walikuwa wamefunga barabara. Kwa mara zaidi ya 5, maafisa wa polisi wakiongozwa na kikosi cha GSU walifungua barabara hii, na pindi walipoondoka kwenda mbele kufungua, vijana walirejea na kuifunga tena. Ukawa ni mchezo wa paka na panya. Ilibidi maafisa wa kitengo cha DCI kufika hapa wakiwa na magari ambayo hayakuwa na nambari za usajili. Maji yalipozidi unga na barabara ikawa haipitiki na Wakenya, maafisa wa KDF walifika hapa, kinaya ni kwamba wao walisherehekewa. Uwanja huu ambao ni mkubwa zaidi nchini ukitamalaki karibia ekari 5,000 unalindwa kwa mujibu wa sheria za maeneo yanayolindwa, kwani ndani ya uwanja huu kuna bomba la mafuta na mabomba yote yanalindwa kupitia sheria za maeneo yaliyowekwa chini ya ulinzi mkali. Karibu na uwanja huu kuna kambi tatu muhimu, ile ya mafunzo ya GSU, kambi ya jeshi na vilevile chuo cha mafunzo kwa makurutu wa polisi wa AP, wote hawa wakifika eneo hili kulinda hadhi ya JKIA. Serikali ikionya vijana dhidi ya kuingia kwenye maeneo yaliyolindwa yakiwemo uwanja wa ndege wa Eldoret, ambapo pia maafisa wa KDF walikuwa wameweka ulinzi mkali.
Protected areas listed under the Protected Areas Order, Legal Notice number 9 of 2011, Second Schedule, includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants, and the petroleum depots situated at the Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas.
Awali ripoti zilichipuka kuwa huenda uwanja huu ulikuwa unataka kuuzwa kwa kampuni binafsi, na ndiposa vijana wakataka kufika kwenye uwanja huu kupitia hashtag ya Occupy JKIA, na ingawa hakufika kutokana na ulinzi huu, waziri mwenye mamlaka mengi kwenye baraza la mawaziri Musalia Mudavadi anakanusha madai ya kuwa uwanja huu umeuzwa.
Anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true.
Frederick Muitiriri, NTV.